Mimi kwa majina naitwa, wananiita Makena. Alafu sasa hata ukiulizia kwa kijiji naitwa Makena. Sasa watu, wacha niwaambie, hawa watu nilisikia, unajua wa kwanza mimi ukitaka kunijua ulizia kwa kijiji ujue naitwa Makena, alafu ulizie tu Makena utaletwa kwangu. Alafu sasa watu, wacha niwaambie venye kulitendeka. Mimi niliona watu wawili wanakimbia, wasichana wawili wakakimbia, wakakimbia. Sasa venye alikimbia mwingine akaita mwingine akakuja, wakaenda wakaanza kupigana. Nikasikia mkuu mkuu mkuu, nikashangaa ni nini mbaya, wacha nitoke nje. Nikaona wasichana wawili wameangushana chini, wanaekeleana makundi mangumi, wanashangaa, watu wakakuja, wanajaribu kuwatoanisha wakakataa. Mwingine anasema mimi anigonge kofi, mimi ni mnyamasie, siwezi mnyamasia. Ona, kwanza huyo mwenye amekimbizwa hospitali ndiye alianza akasema, mimi hata Biblia ilisema, hata kama Biblia ilisema mtu akikugonga pande moja unapatiana pande ingine. Ai, mimi siwezi nyamasia mtu. Mimi Mmeru ninyamasie mtu anigonge makofi, anigonge mateke, alafu mimi ninyamasie? Mimi siwezi. Mimi kama Mmeru unanipiga hii saindi na kurudishia saindi ingine. Sasa imagine watu wanaumizana kwa sababu ya kulipisana. Sasa watu niambieni, sasa ona. Sasa venye waliekeleana makundi, huyu akasema haezi nyamasia mwingine. Sasa si ndio waanze kavita, kavita kakashika, kawakaekeleana mangumi. Kai watu, I hope, aki I wish mngekuwa hapo, mngeona venye walikuwa wanaekeleana makundi, but ni vibaya sana watu kuchapana. Imagine mmoja akakimbizwa hospitali, wengine amelazwa, anawekwa damu na roji, azina maji na damu. Sasa damu, imagine mtu akitoa mwingine damu shwari, hiyo si ungwana. Sasa mimi ndio naambia hii TV waache kwanza wanyamazie hii story, kwa sababu watu wakichapana ngumi hiyo si story. Sasa tunyamaze tuone venye kutende, lakini wasichana muache tabia kuwekeleana ngumi na wewe, achaneni nayo, hiyo si vizuri. Na nimeenda.